Ndugu viongozi, wageni waalikwa, madhumuni ya ujenzi wa barabara hii ni kuwaondolea wananchi kero ya usafiri wa barabara. Barabara hii ni sehemu ya mtandao wa barabara muhimu za nchi yetu na inaunganisha mkoa wa Mbeya na mkoa wa Ruvuma na Njombe kupitia Ziwa Nyasa katikati ya bandari ya Itungi, Kiwira na Mbamba Bay. Barabara hii itapokamilika itachochea shughuli za kiuchumi kama vile usafirishaji wa bidhaa mbalimbali ikiwemo kokoa, makaa ya mawe, mazao mbalimbali ya chakula na biashara, mazao ya misitu, uvuvi na shughuli za kijamii kwa ujumla. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, leo tumeshuhudia, muda mfupi uliopita tumeshuhudia utiaji wa saini wa mkataba wa kuanza ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara ya Ibanda Kajumela yenye urefu wa kilomita 22, Kajumela Kiwira yenye urefu wa kilomita 6 na Kajumela Itungi yenye urefu wa kilomita 4, zote zenye urefu wa kilomita 32. Ujenzi huu wa barabara hii utafanyika kwa kutumia fedha ndani kwa 100%. Ujenzi utakapokamilika utahakikisha na kurahisisha shughuli mbalimbali za kiuchumi na za kijamii kwa wananchi waishio maeneo ya Kyela, Rungwe, Ruvuma na Njombe. Aidha, inatarajiwa kwamba shughuli za kiuchumi za wananchi wanaoishi kando kando ya Ziwa Nyasa zitaimarika zaidi. Pia mradi huu utasaidia kutengeneza ajira kwa watu wetu wakati wa ujenzi. Na Mheshimiwa Mbunge, tumeyachukua maelekezo yako, tunakwenda kuyafanyia kazi na tutahakikisha kwamba vibarua na wafanyakazi wengine wanatoka hapa hapa Kyela. Nani kama Mheshimiwa Mbunge? Nani kama Mheshimiwa Mbunge? Ndugu viongozi, wageni waalikwa, ujenzi wa barabara hii ni juhudi na mikakati ya serikali katika kuboresha miundombinu yake. Ujenzi wa barabara hii utagharimu takriban shilingi bilioni 38.359 na mkandarasi mmemwona, mzungu yuko hapa, Mturuki, anaanza kazi mara moja. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi ambavyo ametoa kipaumbele katika utekelezaji wa miradi ya miundombinu inayosimamiwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Serikali imefanya hivyo kwa kutenga fedha katika bajeti ya serikali, na leo hii ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara hii tunayozungumza ambayo ina urefu wa kilomita 32, gharama zake zote zimegharamiwa na serikali yetu kwa 100%. Sisi kama Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sisi kama TANROADS, wajibu wetu sasa kuisimamia barabara hii tupate thamani ya pesa kama ilivyoelekezwa kwenye mradi. Naiagiza TANROADS kusimamia mradi huu kwa udhibiti mkubwa ili barabara iweze kutumika kwa muda mrefu unaotakiwa.